Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhid waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu, nakukaribisha tena tuendelee na vipindi vyetu kwa jina Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo tutakitoa katika zile abiati maarufu zilizoko kwenye kitabu cha Ta'limul Mutaallim, abiati zinazonukuliwa kwamba ni za al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu. Abiati zinasema: shakautu ila waki'in su'a hifdhi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-ilma nurun wa nuru llahi la yuhda li'asi. Al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu alimjaalia akili ya daraja ya mwisho, alimjaalia uwerevu, akili ambayo wenye kupiga mfano husema alifikia daraja akitaka kutwali kitabu namna hii, sharti huu ugombo mmoja au zibe ndo atwali huu, wa ila zikiwa wazi zote mbili zitaingia kwenye akili, kisha maneno itakuwa yameshikana hivi. Akija upande huu huku lazima azibe kwa karatasi nyeupe, kwa namna alivyokuwa na dhakaa ya hali ya juu sana. Siku moja al-Imamu Malik radhiyallahu anhu alimwambia Imam Shafi, alimwambia mimi naona kwamba Mwenyezi Mungu ameitia nuru kwako, kwa ajili hiyo usiizime nuru hiyo kwa maasi. Hizi abiati tulizozisoma zaelezea kwamba al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu alikuja akagundua kwamba hifdhi yake imepungua, hahifadhi kama zamani, ubongo wake hauko tena sharp kama kitambo. Akaamua kwenda kumwelezea mwalimu wake, na wakati huo mwalimu wake alikuwa ni Waki' ibn al-Jarrah. Akamwambia hifdhi yangu imekuwa mbaya. Waki' akamwelekeza Imam Shafi'i kwamba hifdhi kwa nini isiwe mbaya? Ukiona yawa mbaya jichunguze, una maasia. Imam Shafi'i asema wa akhbarani bi anna al-ilma nurun, mwalimu wangu Waki' alinipa habari kwamba elimu ni nuru, na nuru ya Mwenyezi Mungu hawezi kupewa mtu mwenye kufanya maasia. Ndugu zangu, mazingatio ya haya tuliyoyazungumza yaenda moja kwa moja kwa talabatul ilmi duniani mahali popote walipo. Ndugu zangu munaosoma sheria, ndugu zangu munaokisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndugu zangu ambao mwataka kesho muje mutie saini kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, mwataka muje muwe muwaqiun, mwaongea kwa niaba ya Mungu, ni kwa nini mwaiondosha nuru ya elimu kwa maasia? Ni kwa nini mwataka mupate ilmu fi nafsi alwaqti mwataka muifute? Ni kwa nini mwapoteza nuru ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa maasia? Ni talabatul ilmi wangapi leo ambao elimu wamekosa baraka yake kwa sababu ya maasi walionayo? Na wala si lazima yawe maasi makubwa. Al-Imamu Shafi'i anasema nilipojichunguza niligundua kwamba alipita mwanamke nikamwangalia. Si lazima yawe makubwa, hayo ni madogo. Mimi na wewe tuna mangapi makubwa makubwa twayafanya, na bado huwa tushika vitabu mbele ya mashehe zetu tukisoma. Turudini katika toa, tuepukeni maasi yawe madogo yawe makubwa, na Mwenyezi Mungu atatupatia nuru ya ilmu. Ulama watazaliwa, mashekhe watapatikana, duat watapatikana, fuqaha, shuara na kila nyanja za ilmu watapatikana, Endapo tutarudi katika kutafuta ilmu na kujiepusha na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.